Africa and other nations.
Tanzania iendelee kuwa kama nchi ambayo inaweza ikaigwa na wengi juu ya amani na kudumisha uhuru.
May Tanzania be a nation that can be a role model in the area of peace and unity.
Kwa hiyo hiyo ni maombi yangu jioni kwa ajili ya Tanzania.
So that is my prayer for the nation of Tanzania.
Watanzania muendelee kuwa watu wa amani, kuwa watu wa hofu na Mungu, na Mungu aendelee kulinda Tanzania na nchi ya Tanzania na mali ya Tanzania.
Tanzanians keep on being peaceful people, continue being people that have the fear of God. And may God keep on protecting Tanzania and the country of Tanzania and all the resources of Tanzania.
Dhahabu ya Tanzania ibarikiwe.
May the gold of Tanzania be blessed.
Madini ya Tanzania yafaidishe Watanzania.
All the minerals of Tanzania to benefit the Tanzania.
Nimekuja kutabiri juu ya Mtanzania na sina budi kutangaza ni mwaka wa mavuno mengi zaidi.
And I'm here to proclaim. And I'm here to announce. It is the year of great harvest.
Tunaenda kuvuna.
We are going to harvest.
Tumeshapanda mbegu za kutosha.
We have sowed enough seed
Mwaka wa 2024 is the year.
in 2024. Minutes to enter 2024.
Maombi yangu makubwa, Tanzania ibaki kuwa baraka kwa nchi zote za Afrika na hata nje ya Afrika.
It is my prayer that Tanzania continues to be a blessing in Africa and other nations.
Tanzania iendelee kuwa kama nchi ambayo inaweza ikaigwa na wengi juu ya amani na kudumisha uhuru.
May Tanzania be a nation that can be a role model in the area of peace and unity.
Kwa hiyo hiyo ni maombi yangu jioni kwa ajili ya Tanzania.
So that is my prayer for the nation of Tanzania.
Watanzania muendelee kuwa watu wa amani, kuwa watu wa hofu na Mungu, na Mungu aendelee kulinda Tanzania na nchi ya Tanzania na mali ya Tanzania.
Tanzanians keep on being peaceful people, continue being people that have the fear of God. And may God keep on protecting Tanzania and the country of Tanzania and all the resources of Tanzania.
Dhahabu ya Tanzania ibarikiwe.
May the gold of Tanzania be blessed.
Madini ya Tanzania yafaidishe Watanzania.
All the minerals of Tanzania to benefit the Tanzania.
Nimekuja kutabiri juu ya Mtanzania na Bwana akasema sio mavuno tu, lakini mavuno mengi.
And I'm here to prophesy. And God said, it is not only the harvest, but a bountiful harvest.
Na kutabiria wewe, unaenda kuvuna kwenye biashara yako, unaenda kuvuna afya njema, familia yako wanaenda kuvunwa, wanaenda kumjua Mungu zaidi.
And I prophesy to you, you are going to harvest in your business. You are going to harvest in good health. You are going to harvest. You are going to know God.
Natabiria watoto wako wanaenda kuvuna masomo mema,
Prophesy for your children. You are